Nataka nikupe majukumu. Najua utaweza, japo umri wako mdogo, ila una nguvu. Sasa basi, leo nataka nikupe majukumu makubwa. Kuanzia leo hii, wewe ni msaidizi wangu. Umenielewa?
Sasa nimekuelewa bibi. Mimi ni mtu wa kazi. Nikipewa kazi, nitafanya kazi.
Nashukuru sana mjukuu wangu.
Sasa hapo shoga ndio kufanyaje?
Mchuzi. Na gesi imeniishia, yani mpaka niwashe na mkaa. Bibi wewe.
Sasa jamani, kujiendekeza. Gesi imeisha, mtu unaishi na mume unaishiwaje hela ya gesi? Sema nyanya zimeiva vizuri hizi. Wewe naye punguza uvivu. Tumia mdogo na wewe pia.
Kuchoka.
Walimwengu wamenizunguka, macho yao yananila kwa tamaa, wanacheka kwa lugha za uchawi, wanavuta roho yangu chini.
Wewe hauna hadhi ya kupokea mzigo wangu. Kenge.
Shogangu.
Walimwengu wamenizunguka, walimwengu wamenizunguka, macho yao yananila kwa tamaa, wanacheka kwa lugha za uchawi, wanavuta roho yangu chini.
Wewe. Wewe. Unajinyosha nini bana wewe? Angalia ulichokifanya ni nini hiki? Nini? Yaani tunaweshana nini? Jamani. Hivi ni mwanaume wa aina gani? Sogea huko bwana. Hiyo inauma. Ila ile alikuumizi, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe, ile alikuumizi? Eh? Usiwe hivyo mimi. Unataka nikuogope au? Lione. Mjinga vile. Kaa vizuri, kaa vizuri kwa unapaka mikojo yako mshenzi wewe. Si ulikoje yani? Eh? Una matatizo gani? Eti wewe una matatizo gani? Eh? Na yaani tunaongea na wewe, una matatizo gani?
Samehe mke wangu, samehe.
Kila slice tu hivyo nisamee mke wangu, si ndivyo? Kila siku ilisona tunagombana, kila siku ilisona tunagombana. Lakini kwa nini unanifanyia hivi lakini? Eh? Yaani kila siku na sehemu beach kama hivi kitu gani sasa natoa midole uko nje afu tunataka watoto. Yaani unakela Brown, unanikela. Unajua unakela wewe.
Yule pale shetani tu. Majirani! Majirani huku!
Majirani. Waambie majirani kama hapa unajikojolea. Waambie, waambie majirani kama wewe ni kikojozi. Waambie. Waambie kama majirani kama hapa unajikojolea, waambie. Piga kelele waambie kwamba wewe ni kikojozi, wakuangazie huko.
Naona aibu.
Toka hapa. Unaona aibu ya nyoko. Toka, toka, toka. Toka.
Taniwe mke wangu jamani.
Bora nikuue, nimekuchoka. Bora nikuue, nimekuchoka mwanaume. Eh? Wewe ukoje yako.
We mama, nini tena?
Be.
Unanichukuliaje mimi? Mpaka napanga mambo ya kuhusu mwanangu na hayafuatiliwi. Unafanya unavyojisikia wewe. Nisikilize wewe mama. Mimi mbona nakuheshimu sana. Nakuheshimu kupita kiasi. Ila sasa nitakuvunjia heshima. Na sipendi itokee hivyo. Ila mimi ni damu yangu. Nione hivi hivi nina hasira na wewe vibaya mno. Nitakuja kukuvunjia heshima. Nitakuvunjia heshima. Sina masiala juu ya hili ninachozungumza, nazungumza nikiwa niko serious kwenye moyo wangu. Sipendi uniumize moyo wangu vile unavyotaka kuhusu familia yangu, hata kama ni mjukuu wako, lakini wewe hakuhusu. Ananihusu mimi kwa sababu ile ni damu yangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe si unataka kumpoteza mwanangu? Mimi nakwambia nitakufanyia kitu kibaya katika maisha yako tu sawa. Nitafanya kitu kikubwa ambacho dunia hii haijawahi kutokea. Haiwezekani unipotezee mwanangu mimi.
Yaani unaongea sana, lakini mimi mzee huko nilikotoka ni miaga. Yaani kwanza nakusikitikia sana. Nakusikitikia sana.
Unanisikitikia mimi badala ya kujisikitikia wewe unaotaka kumpoteza mwanangu mimi, alafu mimi wewe ndo unasikitikia mimi.
Nilizaliwa katikati ya kelele.
Unanidhalilisha mke wangu lakini jamani.
Nakudhalilisha kitu gani? Nakudhalilisha kitu gani nakwambia? Naomba chukua na shuka lako. Naomba uanike. Umenielewa sijui? Yaani unanidhalilisha kila siku nakwambia na leo wewe subiri. Yaani wewe leo
Wangu jamani,
wewe. Naomba chukua na jicho. Wewe.
Naanika
Naomba uanike vizuri. Naomba uanike vizuri.
Naanika basi naanika.
Naomba uanike, usiniambie unaanika, naomba uanike. Yaani mimi ninavyoongea naomba wewe ufanye. Yaani mimi naongea wewe unafanya. Si unanielewa sijui?
Nimekwambia naanika bwana.
Unaanika. Naomba uanike ile godoro.
Naanika bwana.
Elewa nakuuliza.
Unanipiga tu kila wakati, unanipiga tu jamani kama kinyo.
Unanijibisha? Unanijibisha?
Hapana mke.
Nakuita
Hamna mke wangu jamani.
Unanijibisha? Ulichokifanya ni sawa?
Mke wangu.
Hiki ulichokifanya ni sawa? Nikudhalilisha kwa majirani?
Hapana.
Nikuitie majirani hapa?
Utanidhalilisha mke wangu mimi, kila mtu ajue kama kikojozi jamani.
Na mimi ndo nataka udhalilike ili watu wajue tabia yako leo. Nimekuchoka. Mimi mwenyewe nimekuchoka binafsi.
Lakini mke wangu, mambo ya ndani wanamke na mume unamaliza ndani hadharani kweli unakunisedesha mke wangu.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje wewe? Kuna umeangalia kukojoa leo? Eh? Umeangalia kukojoa na kuuliza? Wewe umeangalia kukojoa? Eh? Nakuuliza tena subiri. Na usirudi kumshenzi wewe. Wewe usirudi kumshenzi. Umeona kama nywele yake. Kiboksa kama anaenda kuruka maji. Ndio kwa kichwa kile.
Nenda zako leo.
Mungu wewe. Tena usinijibu wewe kenge.
Ndio mbaya.
Na usirudi hapa nyo mbango na ikandani mwewe.
Utajiji ndio maana mbaya. Alafu nimekuwa kimakosa tu hapo.
Au sio?
Ndio.
Na usirudi hapa.
Wow.
Na uja ili shuka lako silifui, wallahi silifui ili shuka. Uja ulifue wewe mwenyewe. Una mahali hapa kuishi wewe?
Nimechoka kila siku kupigwa, nimechoka bibi, nimechoka kila siku unanibonda. Mimi kwetu sijaiba, kwetu nimeaga sijaiba. Upo bibi?
Unajitia jela sababu ushatoka nje.
Narudi kwetu.
Unajitia jela kwa sababu umetoka nje.
Walimwengu wamenizunguka, macho yao yananila kwa tamaa, wanacheka kwa lugha za uchawi, wanavuta roho
Kwa nini kila siku unakuwa hivyo shoga yangu? Kwa nini kila siku nikija humu ndani nakukuta kwenye hii hali? Kwa nini?
Na shoga yangu, kila kunapokucha kazi ya jana. Ni ndo aina gani sijui, ndo ni aina gani mimi jamani.
Ndoa aina gani unamaanisha nini? Ndoa zote ziko hivyo hivyo. Ndoa nyingi zina changamoto. Ndoa zinahitaji uvumilivu na subira, sawa? Kwa hiyo hali unayojiweka wewe kila siku nikija unalia, kila siku umeinama, kila siku wewe ni mtu wa kuhuzunika. Kwa nini unapenda kuwa hivyo? Mimi sipendi, mimi najisikia vibaya kukuona hivyo. Unajua kuishi na mtu ambaye mmekutana tayari wote wakubwani ni changamoto kubwa. Sawa?
Lakini shoga yangu sivyo hivyo kwa kama zamani. Mume wangu hakuwa hivi jamani, mimi amebadilika, tena amebadilika sana.
Kwa hiyo wewe hiyo hali ichukulie kawaida, kila kitu kitakaa sawa. Sasa unavyojiweka hivi kila siku na mawazo, unaumia, wewe ndio unayeteseka unajua eh?
Mimi najisikia vibaya nikikuona hivi.
Nashindwa, shoga yangu, nashindwa, nashindwa.
Sawa, mume amebadilika, lakini pia wewe ndio wa kumbadilisha. Sawa. Kwa unavyojiweka hivi kiunyonge, unainama muda wote, sio kwamba wewe unamsaidia yeye au wewe unajisaidia, wote mnakuwa kwenye changamoto. Wewe tafuta njia tu jinsi gani utakaa na mumeo muyamalize hayo. Kwa nini unakuwa hivi mnyonge kila siku? Mimi sipendi kukuona hivi unajisikia vibaya. Sawa? Mimi nakupenda bwana, sipendi kukuona ukiwa hivi. Unajua tumetoka mbali mimi na wewe.
Najua.
Kwa hiyo maumivu yako maumivu yangu pia, sawa?
Anatembea na mume wake, maana simu zake siku zinapotea track. Mapenzi yetu yalikuwa hata, sasa nimebaki na maumivu na facts. Sasa na sikuwa number one, ikuwa kivuli cha weekend zao za fun. Sasa na sitaji majibu, mwili umeona, moyo umeandika titra za mwisho.
Wewe Zindela,
Unashangaa nini? Nini cha ajabu?
Zindela mwanangu, lakini nimekuambia usimfuate bibi yako, nisikilize mimi. Angalia mwanangu ulivyokuwa na utofauti. Mwanangu haukuwa hivyo kabisa, haukuwa hivyo wewe eh? Nielewe basi, nielewe basi mimi baba yako.
Yule ni bibi yangu. Nimechagua kazi mimi mwenyewe.
Mwanangu, sasa kazi gani ambayo unazungumzia wewe? Ni kazi gani mwanangu hiyo? Watu wanataka kazi maofisini huko, wewe unasema kazi gani hiyo? Hii sio kazi, Zindela, badilika mwanangu, badilika. Wewe umetoka kwenye kiuno changu Zindela, kwa nini hutaki kunisikiliza lakini? Kwa nini hutaki kunielewa? Tafadhali nakuomba mwanangu, nakuomba tafadhali mwanangu, badilika. Mimi ndo baba yako, baba yako kabisa, mzazi baba yako.
Nyamaza!
Walimwengu wanacheka, macho yao yanakula roho.